Kambi ya mazoezi ya kikosi cha Kenya kitakachoshiriki mashindano ya riadha ya dunia kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 kuanzia Agosti 27 hadi 31 nchini Peru imeingia wiki ya mwisho katika uwanja wa Kasarani hapa mjini Nairobi. Kwingineko, Jacqueline Githinji ndiye mshindi wa mashindano ya mchezo wa pool ya Lady Luck yaliyoandaliwa jijini Nairobi.
Hiyo na ambayo imekuwa chini ya ukufunzi wa kocha Robert Ngisirei imekuwa ikifanya mazoezi katika uwanja wa Kasarani na itaondoka nchini tarehe 22 mwezi huu kuelekea Lima, Peru. Kwenye mashindano hayo ya riadha kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20, Kenya itawakilishwa na wanariadha 19. Kulingana na shirikisho la riadha humu nchini, kikosi hicho kimejiandaa vilivyo huku kikinuia kuandikisha matokeo bora sawa na wenzao waliowakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki mjini Paris, Ufaransa.
I want to believe that what they have done will be good enough for them to compete with the others, although the transformation of athletics has completely changed. There's so much interest from many countries from all over the world.
Bingwa wa Afrika kwenye mbio za mita 800 Sarah Moraa ataongoza kikosi cha Kenya akisaidiwa na Edmund Serem. Kwingineko, Jacqueline Githinji ndiye mshindi wa mashindano ya mchezo wa pool ya Lady Luck yaliyoandaliwa jijini Nairobi. Githinji alimpiku mkinzani wake Patricia Keruche kwenye fainali ya kusisimua. Penina Rose Njoki na ambaye alipigiwa upato kutoa ubingwa huo alimaliza watatu, huku Diana Macharia akiridhika na nafasi ya nne. Kufuatia ushindi huo, Githinji alijinyakulia kitita cha shilingi 50,000 huku Patricia na Penina wakijishindia shilingi 30,000 na shilingi 20,000 mtawalia.
New people wamekuja wametuchallenge, but mi nasemanga ni God kufika place mtu amefika. So it has been tough, but nimefika hapo and na feel poa.
There are so many people who have this notion that pool is a game that is played by Walevi, and we want to make it known that this is a sport that people can earn a living out of.
Hatimaye, Crispin Odhiambo almaarufu Kenya One alipoteza ubingwa kwa mara ya kwanza baada ya kushindwa kwenye mashindano ya mchezo wa darts yaliyoandaliwa mjini Mombasa. Steve Owino wa chuo kikuu cha Nairobi aliibuka mshindi huku Odhiambo akimaliza wa pili, naye Dafton Moboti akiridhika na nafasi ya tatu. Mashindano hayo yaliwavutia zaidi ya wachezaji 30 kutoka maeneo mbalimbali kote nchini.
Huyu ni kijana ambaye ni mzuri sana kwa huu mchezo wa draft. Ile mashindano yote tumeweka, either akuwe namba 2, 3, akifail sana anakuwa namba 5.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Timu za taifa za mpira wa wavu za wavulana na wasichana wasiozidi umri wa miaka 20 zimeimarisha mazoezi katika ukumbi wa uwanja wa taifa wa Nyayo kujiandaa kwa mashindano ya bara Afrika ya kufuzu kwa michuano ya dunia yatakayoandaliwa tarehe 22 hadi 31 mwezi huu nchini Tunisia. Timu ya wasichana inafanya mazoezi chini ya ukufunzi wa kocha wa timu ya mpira wa wavu ya shule ya upili ya Kwanthanze Justin Kigwari akisaidiwa na Catherine Mabu na David Muthui. Kikosi cha wavulana kiko chini ya ukufunzi wa aliyekuwa mchezaji wa kimataifa wa Kenya Sila Makiso akisaidiwa na Geoffrey Omondi na Gideon Jine. Kulingana na wakufunzi hao, timu hizo zinaendelea vyema mazoezini kabla ya michuano hiyo ya bara Afrika. Aidha, timu hizo zilichaguliwa baada ya kukamilika kwa mashindano ya kitaifa ya muhula wa pili baina ya shule za upili katika kaunti ya Kisii.